Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nitapata mke mwema maishani, takenifuta machozi nikasahau nilivyotendwa zamani. Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia nanyelewa, nampenda nanipenda, sitomwacha silani. Gari pesa sina, ndo maana nakuiliza mchumba, wewe gari na nyumba, ama pesa ndo chumba, bora unilize mchumba. Gari pesa sina, ndo maana nakuiliza mchumba, we magari na nyumba, ama pesa ndo tumba, bora unilize mchumba.
We wewe eh
Mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayatambua, nipende nikupende mwenye ishara ya upendo.
eh pende kupenda wenye ishara ya
Haiwezekani wede unanizingua, mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayatambua, nipende nikupende wenye ishara ya upendo. Haiwezekani wede unanizingua, nisipokona sina la, yeah, naumia na mawazo, nisipokona sina raha mama, naumia na mawazo, sema kama unipendi, nijue unipendi.
eh sema unipendi we
Haiwezekani wede unanizingua, kama unipendi, nijue unipendi.
kuna dadeke alai. Hey, hey.
Haiwezekani wede unanizingua.
Sasa jamaa, okay. Sasa jamaa, kwa nini unachana? Niambieni.
Sama
Washikaji zetu wa YouTube channel 6 Media TZ, mtaniambia hapo kwenye hizo ego mbili. Huyu jamaa kwa nini anachana? Au ndo mziki na nini na nini? Dondosha comment yako kwa MWAIBA MC kutoka Tanga. Bwana.
yeah.
Mzee kweli ulikuwa umembeba mzee.
Sama kweli. Yaani tukia kumkubali sana sama kweli.
Yeah.
Hata kusikia vile unajikuta unasikia kitu mpaka sometime uamini. Bwana siamini bwana. Unakuja kukuta watu ndio heka heka kama vile unajua kweli mchizi boti kavuta bwana.
Lakini unaweza usichukue, yani usibebe viatu vyake, lakini ukafanya kwenye kile kitu ambacho yeye anaishi nacho au mpaka leo tunamwenzi. Umeelewa kitu ambacho umeimba ngoma yake hapa Kiniona Sina Raha ni moja kati ya the best song ambayo mtu yeyote akisikiza lazima aimbe.
Yeah.
Umeelewa? So kwa nini usikazie kazie na huku kwenye mziki wa Bongo Flava mzee wangu?
Da, ndo hivyo brother, tunakazia kazia na huku na kule, najua sababu njia ya kutoka huwezi ukajua huku au huku, ila sasa japokuwa tunafanya na Bongo Flava nafanya sana. Sio kuwa nakuwa napiga hip hop kama hivi, unajua Bongo Flava bado nakuwa napuzia amna, kutokana na watu na muziki nakuwa nakaza sana kote kote.
Okay.
Ngao tupate mazingira mambo mengine asogee.
Alright, respect kwa Sam Ukweli, rest in peace. Mungu amjalie huko alipo, alaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Na tumeendelea kubless kupiga ngoma yake hapa kwa mchizi MWAIBA MC kutoka Tanga. Ni MC lakini ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava of course, na amesema yes na memory fulani hivi ya Sam Ukweli, na nimesikia sauti fulani hivi ya kuwatoa nyoka pangoni of course. Bana tumalize au vipi eh?
Yeah.
Yeah, tumalize na BT hapa. Alafu tapiga story mbili tatu, tuseme asante kwa kuja kupitia 69 Freestyle. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi baba lao. Washikaji zetu, kama huja comment, huja subscribe, hujabonyeza alama ya kengele, basi time ni ya kwako. Tuko live na maisha, na hii hapa ni YouTube, tuko live. Sasa tusikize kwenye engo nyingine ya tatu. Hii sehemu nyingine kwenye Boom Kuba.
Yeah. Je. Oh. Napiga goti na nyosha mkono msalaba, dunia imenipiga kofi na momba baba da baba, nizimie shoti ya baba, nizime mada subuhi, nigonge noti niende kuifanya mbada. Hapana baba, elimu sasa haina swaga, ni kuchapana chapana una mpaka sasa ni lala paka na sao heshima yako, shikamoo baba, bora niache shule niende kulima shamba. Sababu kusema niache shule niwambie, sababu kusema sitaki shule ndadavue, ile saa moja kokiko mimi na wai namba pamoja na usafi Mwaiba mimi nafanya kwenye ukaguzi wa usafi, mimi wananikamata na nambia mimi ni mchafu na usafi mimi sijafanya.
We.
Yeah.
Yeah bana, wanasema mimi ni mchafu sijafanya.
Na usafi bado sijafanya.
Unamaanisha nini hapo mzee?
Hiyo ni ngoma fulani ya shule waga, hiyo nilikuwa na mwanangu anaitwa Nyuki MC. Mwanangu kaingia kama baba wa kunisisitiza mimi mtoto niendelee kusoma elimu bana, ni muhimu sana. Wakati nilikuwa mimi vitu vidogo vidogo mimi mwanafunzi waga ndo vinanifanya siendi shule kuchapa chapa kule, najua mambo ya kitoto na ni kazi inaitwa shule.
Yeah. Blood, endelea kukazia hapa kwenye mziki wako, lakini chukua ushauri ambao pia tu nimekupa, na pia tutasikiza comment za washikaji zetu pale.
Naam. Yeah.
Kama uko Tanga, huyu anawakilisha Tanga au sio bana? Tanga sehemu gani?
Tanga Songe.
Ya, ukifika Tanga pale Songe ndio umefika nyumbani pale, unachukua boda tu unasogea.
Wape basi shara tu washikaji zetu pale wasonge pale. Tunawaambia tuko live.
Ya, wanangu wa Tanga tupo live wanangu kwenye 69 Media. Mwenenu hapa MWAIBA MC, MWAIBA MC Toto la Tanga wanangu. Najua wengine wananipata sana, wengine wakinitazama wanaona mabadiliko kutokana na respect swaga tu hizi. Si unajua tupo Bongo wanangu.
Yeah.
Kwa hivyo wanangu msisahau sana mwenenu, nimekuja Bongo kwenye respect 1 na 2. Ipo siku tutatoboa machiziboti, harakati ndo hizi hizi, si unajua?
Okay, swali la mwisho la kumalizia. Baada ya miaka 5 au baada ya miaka 3 huko mbele, Mwaiba unajiona wapi kwenye muziki wako, kwenye kurap ama kuimba?
Yeah.
Na sehemu gani unahisi una imani? Unajua mtu unaweka ile imani kwamba hapa mimi nitatoboa kupitia
Yeah.
engo hii ya kurap ama kuimba. Yaani imani yako unaamini vyote. Lakini unaona kuna watu wanakuaminisha mzee. Mbona ukifanya hizi ukikazia hivi kuna kitu fulani. Kwako wewe ikoje, imekaje?
Hii kwangu mimi waga Bongo Flava mimi na respect. Siwezi kususa mziki ambao mziki ni mziki ambao na respect sana Bongo Flava.
Mziki yani mziki ambao unalea. Yaani mlezi, si ndio?
Unalea ya Bongo Flava ndio maana waga siwachi sana, ni mziki ambao mziki najua kabisa huu matumaini yapo ya kutoka, matumaini ni yapo yani.
Wa Bongo Flava. Ndiye. Yeah.
Umeona? Sababu ndio ni mziki ambao nimeanza nao hata mwanzo naingia studio ndo mziki nimetoa Bongo Flava. Tena Bongo Flava hii hip hop imekuja mbeleni tu kutokana unabadilika the way mazingira, ukiangalia mwanangu mbona kama una hip hop unagusa sawa, ila Bongo Flava ni mziki ambao tunajipa matumaini, ipo siku vitatoka.
Yeah. Ndio. Bana fresh kutoka Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, Bagamoyo na Iringa, Dodoma, Arusha na sehemu nyingine. Washikaji zetu wa mitaani, najua mimi sio mkali sana kujua mitaa, lakini naamini watu wanazunguka sana mitaani. So maeneo ya Mwanakwerekwe, washikaji zetu pale tuko live au si baya? Washikaji zetu kutoka hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, kuna maeneo washikaji zangu wanafuatilia sana. Nazungumzia Ilala Boma pale. Muda wote wako live na maisha, so inakuwa ni fresh. Bana, cha kumaliza kwa mashabiki yako ambao time hapa wanakuona kwa mara ya kwanza kupitia 69 Media, unawaambia nini? Unawaaminisha nini? Na wanakupataje wakitaka kukupata? Maybe wamependa kazi yako, wanataka kufanya kazi na wewe, na pia kama unakuwa kuna ngoma umeiachia, utuambie bana, kuna ngoma YouTube channel yako kupitia account zako zote, watu waanze kukufuatilia.
Yeah. Yeah. Mashabiki zangu ambao wananifuatilia, mtapata kitu kizuri sana sababu hata mwanzo kuna ngoma nimeachia YouTube, ni piano inaitwa Cha Uchokozi. Cha Uchokozi ni piano. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kunipata, mimi naitwa MWAIBA MC. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa MWAIBA MC. YouTube utaandika MWAIBA MC, Instagram Mwaiba 22 kodi. TikTok kule MWAIBA MC itatumika MCMC, Facebook MWAIBA MC. Kwa MWAIBA MC utatumia kule mazingira na namna kunipata.
Everywhere. Everywhere kwenye mitandao ya kijamii unampata kwa jina hilo la MWAIBA MC.
MWAIBA MC.
Of course, tuendelee kutoa support kwa Mchizi kwa sababu jamaa anaonekana na moyo na anahitaji support kiukweli. Kwa wale ambao wanapata nafasi ya kusikiliza, kuona hata hii interview tumefanya na Mwaiba, basi ajue kwamba Mchizi anashukuru sana na anatamani apate support yako, kwa sababu support yako ndio itamfanya kuwa pale alipo.
Yeah.
Big time. Hapa ni 69 Media Freestyle. Mimi naitwa Chingi Mtumbadi, baba lao baba la watu wote, na imekuwa tamu kinoma noma, tumepiga stories za kutosha. Behind the camera namuona mwanetu pale anafurahi tu, anacheka muda
Yeah.
muda wote anacheka. Tuko live na maisha. Anaitwa Deo Mpemba, of course. Mimi naitwa Ching the Baddest, na of course tumefunga hivyo. Kama unadondosha comment yako dondosha, lakini kumbushe pia kupitia account ya Instagram tu follow kama bado hujatufollow kupitia 69 Media TZ. Tuko live YouTube ndo kama hivyo, muda wote tunakusogezea hapo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mimi naitwa Ching. Baadaye baadaye Instagram ni follow kwa jina la Ching Wizi, Facebook andika Wiz Ching, TikTok andika jina la Awowo Awote. Baadaye respect sana. Hivi unamaliza na mdundo eh? Unamaliza na toa tano, mbona tano kama sijaielewa?
Yeah.
Yaani tano kama ya uoga uoga ndugu yangu.
Respect.
Okay, tuondoke tumalize hapo.
Yeah.
Deo Mpemba tutajua jinsi ya kufanya pale.
The time cars. Je. Toto la Tanga.
We.
Je.
Nimekwama jani taki anadai yupo smart kwangu mi mtanashati kwanza namwambia kanyimbo Masai kuswa fimbo kwanza lafu yupo windo vitani wengi wana nyumbani situkosane siku zima mzungu sitojali mzungu wa nane asubuhi kwanza tonane umelala salama dari wewe na tafakari nyumba panya kushipaka fanya jambo kuhama nipe namba juu ya tasa nianze mikupa kata waro sema sina maana kwenye fezo nani ganda bila wasi leta zana sogopi kupakata jihadi na kula bada.
We. Awote. Eh bana. Big time, big time, big time, big time. Umetisha sana Mnyamwezi.
Yeah.
Oya, Deo Mpemba.